Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mfuatiliaji na unaangalia chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo hii tupo tena na Maulatul Ghalia Sheikh Yusuf Diwan, hebu ni Mshindo wa Mgaya. Tuko naye hapa katika kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa, na anwani kubwa ambayo tuliokuwa nayo ni muhimu wa herufi zinazotengeneza majina na namba zake. Lakini pia katika anwani hii bora leo tumefikia katika maana ya mizani ya herufi zenye kutengeneza majina. Jana tukaanza na utaratibu uliokuwa bora, lakini kabla ya yote tuanze kwanza kupeleka maamkizi mema na salamu kwake shekhe wetu, mwalimu wetu Ibn Taymiyyah Sheikh Yusuf Diwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu tumeamka tukiwa salama na shughuli zinaendelea, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. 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 Naam, shukrani sana mwalimu. Ndugu mfuatiliaji na unaangalia chaneli hii bora, tayari ushapeleka maamkizi yaliokuwa bora sana kwa Sheikh Yusuf Diwan. Ni salamu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelekeza, na ni vyema unapomwona ni Muislamu mwenzako, cha kwanza kabisa ni salamu, ndio kitu bora na ndio ufunguzi bora sana katika maongezi yaliyokuwa mazuri sana. Ndugu yangu unaifuatilia kipindi hichi, tupo leo katika anwani ya pili au namba mbili katika zile anasibu ambazo tunaambiwa namna aina nne katika masuala ambayo tunakwenda kuangalia ubora wa mizani katika herufi. Na tuliangalia jana, tulipata kuona harufu naria, herufi za moto. Leo tukaambiwa kwamba na mwalimu wetu tunakwenda kuangalia herufu turabia, herufi za udongo. Sasa hapa tuwe makini pia. Lakini jana watu wote waliofuatilia kipindi hichi wamekuwa ni watu wenye juhudi kubwa sana, na wamepiga simu kwa Sheikh Yusuf Diwan wakaomba wenyewe waanze kufanyiwa, lakini lasha, tuwe taratibu taratibu sana. Utaratibu huu unavyoenda ni maalumati ni makubwa sana na ufafanuzi wake ni mzito sana. Ili kuweza kupata mafanikio yaliyokuwa bora kupitia jina lako, basi nakupasa uwe ni mtulivu na upate mambo yaliyokuwa bora kabisa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, al-akhi Sheikh Yusuf Diwani mwalimu.
Ya salam. Naam.
Naam, jana tuliangalia katika harfu naria, tukaja tukaona katika zile herufi ambazo ni herufi ambazo zina moja kwa moja zinazoendana na harfu naria, harfu zenye moto. Lakini ukatuambia leo tunakwenda kuangalia harfu turabia. Na hapo hapa hatujafahamu sasa katika harfu turabia tunapata ni vitu gani.
Sahih.
Naomba vizuri mimi na mfuatiliaji mwenzangu ambaye tunakufuatilia vyema katika chaneli yako bora ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Tuko makini muda huu pia tunakuangalia wewe uweze kutupa maalumati yaliyokuwa bora sana. Sheikh, karibu sana utuweze kupatia maalumati haya.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka katika darsa la jana nimepokea simu kutoka kwa baadhi ya watu wenye maarifa na ilmu kubwa kabisa, wakishukuru na wakisema ya kwamba kutokana na darsa ambalo tumeliona ni kama vile tumerudi tena darasani, na alhamdulillah majambo yanakwenda vizuri.
Naam mwalimu. Naam. Naam.
Nami nikashukuru sana, maana ukipokea simu ya watu wenye maarifa na ilmu kubwa na wao wanasema hivyo, basi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, majambo sasa yanakwenda katika hali iliyokuwa bora.
Naam mwalimu. Rabbil alamin. Naam mwalimu. Bora.
Ndugu zangu, leo tutakwenda kutazama mizani ya hurufu turabia, kwa maana harufi zenye uzani au uzito wa
Naam.
Udongo.
Udongo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini zikaitwa hivyo? Tutaona katika darasa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na lengo la kuzieleza harufi hizi ni ili wewe unayetufuatilia, ili uweze kujua jina lako limetengenezwa na harufu naria ngapi, lakini kadhalika zimetengenezwa na ahrufu turabia ngapi, ili hizo harufi naria je, zina uzito gani, au hurufu turabia zina uzito gani, na mji unaoishi umetengenezwa kutokana na harufi ngapi za naria, harufi ngapi za turabia, na je, katika kutengenezeka kwake kwa mujibu wa harufi za mji unaoishi, je, na wewe namna ulivyo kwa kutokana na harufi za jina lako kunazaliwa kitu gani, ima kizuri ima kibaya, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Gani? Naam. Naam. Turabia. Kibaya. Wa taala. Naam mwalimu.
Lakini kadhalika harufi za kazi unayofanya, je, ngapi ni ahrufu naria na ngapi ni ahrufi aturabia? Na je, uzito wa harufi naria ni upi katika kazi yako, na uzito wa harufi turabia ni upi katika kazi zako, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina kadha.
Naam. Turabia.
Al-akhi Sheikh Ahmad, hapa baadhi ya ndugu zangu walio makini wakawa wameomba niwafanyie utaratibu wa kujua majina yao na miji yao na kazi zao, na mimi nikatoa ofa ya watu watatu tu na wote tayari washajaa.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Allahu akbar, sahihi kabisa.
Watu wapotezi fursa mwalimu. Naam.
Naam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutaingia katika darsa ili kupeana maalumati haya, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda katika mafanikio kwa huruma na utukufu wake Allah. La utaona mji unaoishi mambo yako yanakuwa mazito, hama au badili jina au badili kazi unayofanya, huenda mambo yakaenda sawa sawa.
Naam.
Lakini unaweza ukabadili kazi ikawa afadhali ile kazi ulioacha. Kwa nini? Kumbe inawezekana kule unapokimbilia hisabu za harufi zake zinakatahana na wewe. Kwa hiyo panahitaji ilmu kidogo, panahitaji kukaa vizuri ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam, naam. Ni kweli mwalimu.
Tunasema kitaalamu, tunasema minal a'mali yakhussuna min hahuna, miongoni mwa amal au kazi ambazo zinarejesha mahusiano yake kwetu sisi katika jambo hili, tunasema hivi: waznul ismi limarifati quwwatihi, ni lazima mtu ajue uzani wa jina ili aweze kujua maarifa ya nguvu ya herufi zinazotengeneza na kuunda jina lake katika hali ya aina kadha.
Naam.
Lakini kadhalika walitamyizi alquwati alghaliba, lakini kadhalika na ili mtu aweze kupata upambanufu na kuweza kujua harufi zake zina nguvu ya ushindi mahala alipo, au zina nguvu ya ushindi katika kazi anayofanya, au zina nguvu ya ushindi katika mji anaoishi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na hii yote inakuwa mina tabai lmawjudati fil ismi, inatokana na zile tabai na anasiri ambazo zinapatikana katika jina la kila mmoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa taala. Naam.
Lakini kadhalika na tukasema wa hurufu lmuratibi, kama jinsi ambavyo tulivyoona siku ya jana al-akhi Sheikh Ahmad, na hizi harufi za zenye daraja ya muratibi aqwa min hurufi daraj, maana yake zinakuwa na nguvu kuliko herufi za daraja inaitwa ad-daraja.
Naam mwalimu. Naam.
Lakini kadhalika wa hurufu daraja, na harufi ambazo zina daraja au mizani ya daraja aqwa min hurufi daqaiqi, kadhalika zinakuwa na nguvu kuliko herufi zilizo katika uzani wa daqaiq.
Daqaiq.
Na harufi katika uzani wa daqiqa kadhalika vile vile zinakuwa na nguvu kuliko harufi zenye uzani wa thania, na harufi zenye uzani wa thania zinakuwa na nguvu kuliko herufi zenye uzani wa thalitha, na harufi zenye uzani wa thalitha zinakuwa na nguvu kuliko harufi zenye uzani wa rabia, Na harufi zenye uzani wa rabia zinakuwa na nguvu na pawa kuliko herufi zenye uzani wa khamisa katika hali za aina kadha.
Naam. Thania. Naam. Rabia. Khamis.
Kwa hiyo hapa nataka tuende vizuri biidhnillah, ili tuingie katika uchambuzi wa ahrufi turabia, harufi ambazo zenye wazni wa udongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kila mmoja ayaendee mafanikio yake pale alipo, ili kila mmoja aiendee neema yake pale ilipo, ili kila mmoja afanye katika kile ambacho kwacho kitaleta neema katika yale anayoyafanya miongoni mwa mazuri ya dunia, lakini yasimsahaulishe kuandaa uzuri wa akhira yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam. Inshallah. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema wa idha aradna tahdida quwwati lismi, tukitaka sasa mimi na wewe Sheikh Ahmad na ndugu yetu ambaye anayetufuatilia biidhnillah, tukitaka sasa kujua nguvu ya jina la kila mmoja, wa maarifata tabiati alghalibati alayhi, na tukataka kujua kwa maana ujuzi wa namna gani, yani maarifa ya tabia inayoshinda, akajikuta ni mtu anayefanikiwa sana sana.
Naam mwalimu.
Ni nini ambacho tunachofanya? Hili ndio swali la msingi, tunafanya nini?
Nini?
Al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam mwalimu.
Naam,
Hapa tuwe makini sana katika kupata elimu hii iliyokuwa bora sana. Naamini haya anaeleza mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan yana uzito mkubwa sana kama ukiyafuatilia kwa undani zaidi. Mizani ya herufi ina maana kamili sana katika kupeleka jina lako likawa lenye faida, lakini likawa lenye hasara. Sasa kuwa makini katika uchambuzi huu ambao anatupatia Sheikh Yusuf Diwan, na tutapata faida kubwa sana. Na mwalimu, naomba tuendelee na darasa letu ili tupate kupata kustafidi mambo yaliyokuwa bora.
naam, sahih. Nini tunafanya? Nini tunafanya? Tunasema nandhur fi hurufihi. Tunachokifanya, tunaanza kuangalia herufi za ilo jina ambalo mimi na wewe tunataka jina hili lipate faida na lipate neema za aina mbalimbali. Tunatazama harufi zake, wanuwaziuha, alafu tunachofanya tunazitawanya zile harufi.
Naam. Naam.
Kama anaitwa Ahmadi, tunaandika A peke yake, tunaandika H peke yake, tunaandika A peke yake, tunaandika M peke yake, tunaandika A peke yake, tunaandika D peke yake, na tunaandika na I peke yake.
Naam. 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 Peke yake. Naam. Peke yake. Naam.
Ndio nuwaziuha, tunaziandika hizi harufi ala tabaiha, kutokana na matabaka yake.
Naam.
Kwa maana tunaanza kuangalia Ahmadi, hii A ni katika harufi gani?
Naam.
Ahrufu naria, tunaingiza katika orodha ya harufi annaria.
Naam. Naam. Naam.
Nani H ni katika harufi gani?
H.
Harufi naria, tunaingiza katika tabaka za harufi naria.
Naam. Nari.
Kwa hiyo tunafanya hivyo mpaka lile jina lote linakuwa limekamilika.
Naam. Allahu akbar.
Thumma nuratibu kulla tabi'atin tartiban nasabia, alafu kisha tunaanza kupangilia katika kila utaratibu wa zile harufi, utaratibu unaonasibiana na herufi na uzito wake na tabaka yake na mizani yake katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yake. Allahu akbar. Naam.
Lakini baada ya hapo, wanuwazinu baina tabai almawjudati amamana, kisha baada ya hapo tutapima zile harufi kutokana na uzani na tabia zilizo mbele yetu. Fama kanat lahu alaktharia dhati alquwati kana alhukmu lahu, basi zile harufi ambazo tutaona kwamba harufi hizo zimetengeneza idadi kubwa na zenye mizani yenye nguvu zaidi, basi katika hali ya namna hiyo, maa mulahadhati, pamoja na kutazama kwa jicho la kiilmu, anna adada alhurufi wa quwwatihi, ya kwamba idadi ya harufi na nguvu zake, tazdadu hasba mauqihi, huzidi na huleta picha na sura sahihi ya kwamba sehemu alipo mtu, kazi anayofanya mtu, jambo analofanya mtu limekaa mahala pake au limetoka katika reli inapotakiwa kukaa katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, hivi nyinyi wanadamu Hamuoni ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni pana? Ikiwa sehemu mambo yenu yanakataa, kila mnapopanga mipango haiwi, kila mnachoshika hakiendi. Hivi mnafikiri ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana? Kwa nini msihame kutoka hapo kwenda katika maeneo mengine ambapo Allah subhanahu wa ta'ala tajalia na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake?
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, kimaarifa hapa, alam takun ardullahi wasi'atan.
Naam mwalimu. Naam.
Hii kitaalam
Naam.
kitaalam tunaita istifhamu taqrir, yani ni istifham ambayo inaonyesha iqrar, kwa maana kuwafanya watu wakiri na wakubali kwamba kuhama kuna faida, kutoka katika mji kwenda katika mji mwingine kuna maana, kutoka katika kazi kwenda katika kazi nyingine kuna maana, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kuna maana. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu qad taqiru inda kulli ahadin anna arda Allahi wasi'a. Bila shaka inakiri na kukubali ya kwa mtu yoyote mwenye akili timamu ya kwamba ardhi ya Allah ni pana na mafanikio yanapatikana katika maeneo mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa taala. Naam.
Na ndio maana Al-Imamu Shafi'i ana maneno mazito kabisa aliyosema, alisema waludu fi ardhihi naw'un min alhatab, usiwe kama jinsi ambavyo ulivyo mti. Mti siku zote umesimama sehemu moja. Kwa kule kuwa umesimama sehemu moja, basi ipo siku tu mti huu lazima utacharangwa kuni tu, kwa sababu umekaa katika sehemu ndio, yani mwisho wako utakuwa ni kucharangwa kuwa kuni katika mazingira kama haya.
Moja. Kuni.
Na ndio maana hata ukimtazama Mtume alitoka Maka akaenda Madina.
Kaenda Madina. Naam.
Alipofika Madina akapata neema nyingi.
Nyingi. Naam.
Baadaye kwa neema nyingi alizozipata Madina akarudi Maka, sasa akaichukua na Maka nzima.
Nzima. Naam.
Basi hivi ndivyo ambavyo ilivyo biidhnillah. Mnajua hisabu za Mtume Muhammad alipokuwa Maka zilikuwaje na hisabu za Mtume Muhammad alipokuwa Madina zilikuwaje?
Naam. Naam.
Endelea kufuatilia darsa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar wa taala. Naam mwalimu.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa tunakwenda kuingia katika alhurufu turabia, harufi zenye wazni wa udongo, nazo ni kama ifuatayo.
Naam. Udongo.
Harufi ya kwanza ni harufi inaitwa ba au b au harfu B.
Naam.
Yani wewe jina lako ambalo linaanzia na harfu B, basi jua hii harufi ni katika hurufu turabia, katika harufi zilizopewa uzani wa kuwa ni uzani wa udongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Udongo wa taala. Naam mwalimu.
Lakini kadhalika harufi ya pili ni harfu wau. Wau nayo ni katika harufi za udongo, lakini wau nayo ukitazama katika harufi zetu ni sawa useme wai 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 katika hali za namna kadha. Lakini kadhalika harufi ya tatu ni harfu ya. Ya ndiyo y, yani hii wau maana yake ni W.
Naam.
Wau ni W.
Naam.
Lakini ya, harfu ya maana yake tunaelezea y biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mfano Yusuf na mfano wa hao.
Naam mwalimu.
Lakini kadhalika harfu ya nne ni harfi nuni, ni katika harufi turabia, harufi za udongo.
Naam.
Nuni kwa maana n. Lakini harufi ya tano ni harfu sad kwa maana SWD. Hii ni katika hurufi za turabia kwa maana udongo. Na harfi ya sita ni t kwa maana T biidhnillah, ni katika harufi turabia. Na harufi ya saba ni dad kwa maana ni katika harufi za udongo kwa maana ni DWA biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hizi ni katika harufi at-turabia.
Naam.
Sasa basi tunaanza sasa kuangalia mizanul huruf, mizani ya harufi hizi.
Naam mwalimu. Naam mwalimu.
Bila shaka B tumeiona katika utaratibu wa mizani alhuruf. B ni katika daraja ya murattaba au murtabatun au murattabatun.
Naam. Naam mwalimu.
Tunaposema murattabatun maana yake ni 7 jumlisha 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saba.
Kwa hiyo na kama tulivyosema hurufu almurattaba, harufi zikiwa ni murattabatun, bas bila shaka zinakuwa ni aqwa min Mina daraji, kuliko harufi za daraja, Na daraja zina nguvu kuliko harufi za dakika, na dakika zina nguvu kuliko harufi za thania, wa halumma jarra, mpaka mwisho wa hali ya aina kadha.
Naam. Naam. Daraja.
Kwa hiyo b ni harfu turabia, lakini yenye daraja ya murtabaton ambayo ni saba mara, yani saba jumlisha saba.
Naam.
Lakini wau nayo ina daraja ya daraja, yani wazni wake ni wazni wa daraja, ni sawa na 7 jumlisha 6. Lakini ye nayo ina daraja ya dakika ni sawa na 7 jumlisha 5. Na nuni nayo ina daraja ya dakika ya thania ambayo ni sawa na 7 jumlisha 4. Na sadi nayo ina daraja ya thalitha ambayo ni sawa na 7 jumlisha 3. Na te nayo ina daraja ya rabia ambayo ni sawa na 7 jumlisha 2. Na dhad nayo ina daraja ya khamisa ambayo ni sawa na 7 jumlisha 1. Huu ndio wazni au uzito wa harufi turabia. Kwa hiyo jambo la msingi unaweza ukatazama kwa umakini wa hali ya juu. Tulisoma ahrufi naria na sasa tumetazama harufu turabia. Kesho tukiwa hai na salama tutaendelea katika harufu alhawaia, harufi zenye uzito wa hewa, alafu tutamaliza harufi zenye uzito wa maji biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Alafu baada ya kumaliza hizo ndo tutaanza sasa kupopotoa sasa yale majina.
Naam.
Na wallahi hapa wapo watu watasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tumetoa ofa za watu watatu tu biidhnillah kuyafanya majina yao na miji yao na kazi zao. Na alhamdulillah, wewe ukitaka tukufanyie, ipo gharama na ipo thamani ambayo utashughulika nayo. Ukiweza kuifanya hiyo, basi inshallah tutakufanyia hivyo, na la si hivyo basi fata darsa zetu vizuri, utaweza kufanya wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli bora, tukiwa ukingoni kabisa wa kipindi chetu na Al-Akhi Sheikh Yusuf Diwan katika kipindi chake hichi bora cha Online TV, ni kushauri kwamba maalumati haya ni yenye maana sana kwako, na ukifuatilia katika ufuatiliaji uliokuwa bora utaona maana maalum ya jina lako kamili katika mizani ya herufi. Jana tuliangalia harfu naria, leo tumeangalia harfu turabia, na kesho tunaangalia harfu zinazofuata kwa utaratibu ambao aliotupatia Sheikh Yusuf Diwan. Na niseme kwamba mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.